Mungu, mtu ambaye aliishi na Mungu, na kabla ya kuitwa kwenye huduma ni kijana aliishi maisha ya chini kuliko watu wengine. Alikuwa na maisha duni, hakujua kesho yake ikoje. Ni kijana ambaye alipuuzwa na kudharauliwa hata na familia yake. Kijana ambaye hakuhesabiwa hata kwenye familia ya Yese. Huyu ni kijana ambaye napenda nikuletee habari zake. Kijana ambaye alisahauliwa hata na baba yake. Wakati Mungu anaongea na Samueli, taifa hili linatakiwa lipate mfalme, na mfalme nimemuona kwenye familia ya Yese. Hivyo Samueli, uende kwenye familia ya Yese, huko kuna mtu ambaye nataka awe mfalme. Samueli, Biblia inasema akachukua chupa ya mafuta. Alipochukua pembe ya mafuta akawa anakwenda kwenye familia ya Yese. Ilikuwa ni familia ya kimaskini, ilikuwa ni familia ya chini, familia ya watu wasio na uwezo. Lakini ndani ya ile familia Mungu kamtazama mtu mmoja, jina lake.